Sababisha matatizo. Kuna vitu vinaamsha shughuli wanawake kuwa wakorofi kupitiliza, na kuna baadhi ya wanawake wengine wameachwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wameachwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia jambo hili, mara nyingine mtu akiwa na mapepo yale majini yale majini, kuna majini mahatari. Kuna jini mmoja anaitwa wa mahaba. Yaani huyu akikuingia kwanza unakuwa kisirani na unafanya mambo kana kwamba ni akili zako. Sasa mtu mwingine anashindwa kukuelewa. Na shetani huyu pia analeta umaskini, na shetani huyu atakimwingilia mwanaume mambo yake yanapauka, lakini pia anapoteza nguvu zake za kiume, lakini pia watoto inakuwa ni shida. Kuna baadhi ya watu wamekwenda hospitalini wanaambiwa sperm accounts wao wamekufa, hawana nguvu, lakini baada ya kufanyiwa visomo unakuta wanapata uzazi. Kwa hiyo jini mahaba ni jini ana fujo. Yaani jini mahaba akiingia ndani ya ndoa, hiyo ndoa ibakie rehema ya Mungu, lakini mara nyingi inavunjika ndoa. Ana uadui mbaya huyu shetani mkorofi sana. Alafu ana kitu kinaitwa true love. Yaani anang'ang'ania. Unajua nikwambie kitu kimoja, na wanaume wenzangu mtakuwa mashahidi. Unamuona Sheikh Othman Michael hivi alivyo. Wallahi namwapia Allah, nipo ndani ya sawa. Yaani mimi hivi sasa nina mwaka karibia wa 20, kazi yangu kutibia watu wenye majini. Lakini mimi pamoja na wamba wangu wa kuwatibia watu, mimi naogopa kumuoa mwanamke mwenye majini, hasa majini mahaba. Haya, wewe usiojua mbele na nyuma ufikiri itakuwaje? Kwa sababu jini mahaba ana visa. Kwanza sikutishi, lakini kuna wanawake wana historia. Anasema kila mwanaume anayenioa anakufa. Hata kuna baadhi ya wanaume kila mwanamke akiishi naye lazima afe. Kumbe ana dudu hajui linanyonywa watu. Nenda kafe. Unaona mchezo? Kwa sababu lile akili yake linajua umekuja kumnyang'anya mke wake. Mtu ukimnyang'anya mke wake anakuaje? Atakuachia? Mchukulie mke wangu hivi hivi. Nampenda. Wewe unazaa mzee. Na wallahi uchukui raundi. Miezi miwili homa homa, shechali kafa. Na ukiingia huo mzigo hata mwanamke hakuambii. Majini haya. Kumbe mtu ana vitu vibaya vizito vizito. Sasa jini huyu miongoni mwa sekta, kama hatoweza kukushambulia kukuua kutokana na pawa yake, cha mwanzo anaanza kuharibu zile shughuli. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, nisikilizeni, kaoa mke wa mwanzo vizuri, lakini mkewe hakuwa na madudu. Ile baraka ya kuoa, kwa sababu kuoa kuna baraka, akaipata akatajirika. Kaongeza mke wa pili, mambo yakazidi kuwa safi. Kaoa chuma cha tatu bwana, mambo yanajipa. Mwisho anasema mbona mimi napata wake wanne tu. Anaongeza chuma cha nne kina madudu. Fanya mchezo ni. Wakati ana wake watatu alikuwa anazaa watoto 10 10, hana hofu, mimi naweza kuwalea. Alivyoingia mke wa nne kayakanyaga. Kila siku vitu vinaondoka. Na mwenye hela mimi tokea nimuoe mwanamke kaingia na nuksi nini, ana wadudu wake. Sasa unakuta tonge unalitafuta. Hata wale wanawake wa zamani wanaanza kuchoka, nipe talaka yangu, huna maisha wewe, tulikuambia umeshaleta adui, sijui nini, kumbe umeoa mtu mke wa majini. Ndo pale unapowakuta watu anayumba. Kuoa maskini kumemponza, japo jambo la kheri. Na ikiwa bahati yako ndo mwanzo unaoa, nisikilizeni vizuri, na haya yamethibiti sana. Yaani ndo mwanzo unaoa, una kazi yako, umeajiriwa serikalini, unafanya vizuri, uko sheli. Yaani unamuoa mwanamke, ukimuoa mwanamke tu kazi huna. Na wanawake wengi pia, nilivyoishi na mume wangu miezi miwili tu kaachishwa kazi, na mpaka leo upati kazi. Unakuwa mtu wa kusaidiwa 200 200 mpaka unakuwa omba omba. Basi mbona sikuwa hivi? Umeingia pabaya, umepigika. Sasa mimi nina details za watu wengi wanaoishi nje ya nchi, wanaoishi ndani ya nchi, kwa sababu ya kuingia mikenge ya majini mahaba. Kwa hiyo hata mimi naweza kuwatibu vizuri, lakini huyo mwanamke mwenye madudu wengi nishaonana nao, sioi. Najua vurugu yake. Wakikushindwa wewe, wanakuja kushambulia kizazi. Huo ndo ubaya wao. Unakuta mtoto kakauka, hasa watoto wa kiume. Yaani alama ya kujua una majini mahaba, lazima utakuwa na mtoto mmoja kila saa anaumwa umwa tu.
Kila siku nahangaika, kafanyiwa checking, sijui check up, sijui ameambiwa damu chafu, sijui kila siku mtoto UTI gani isomuisha mtoto mdogo huyu? Mbona anaumwa peke yake? Kila siku unamuosha hasadi. Kumbe akatizama kwa hasadi ananywea tu. Watoto wa kiume ndo hataki kabisa huyu jini. Hataki hata kwa bahati mbaya. Sasa hayo nayo hayo yanasumbua sana kwa kiasi kikubwa na yanarudisha watu nyuma, majini hawa, majini mahaba. Na hata we mwanaume ukiwa nao utajikuta maskini mabinti, kila siku unaoa unaacha au unaoa unazika. Anatafuna taratibu taratibu, imefika miaka miwili mitatu balasi, miaka miwili mitatu balasi. Na alama ya kuwa na majini mahaba ni wewe kupoteza vitu holela holela. Pesa umefungia ndani ya drawer huzioni, mara simu ishakwisha. Yaani kila kitu unaona pesa ukiishika 10,000 kama una 1,000 mfukoni. Hii mitihani. Maisha itakiwa yabadilike kila leo. Mwaka huo uliopita, angalia hii sasa hivi tumeingia Ramadhani. Nikuulize swali. Ramadhani iliyopita mpaka leo kidunia umeongezeka nini? Wewe ujishtukii, unakuta ndo umezidi kurudi nyuma. Mungu. Lazima utengeneze mazingira ya riziki. Narudia tena kusema jamanini, wanawake wenye madudu watibiwe ndo muoe. Wengine wana madudu ina mishipa mibaya imewashika sana. Na ndo maana alama ya kwamba wewe umeoa mwanamke mwenye madudu hamuelewani hata siku moja. Yaani mkiwa mbali mnaongea vizuri, kila siku kupigana, kusema, hamna amani. Majini wametawalia. Na huyu jini alivyokuwa mkorofi, akikuingia tu kwanza anakupiga hasadi ya maana. Yaani anakukumuta hasadi mbaya kweli kweli. Yaani huyu jini ana kijicho. Ndio maana wanawake tunawahusia wajistiri. Hichi kipindi ambacho hawako tohara ndo wanachukuliwa na hiyo mijini. Tunawahusia wasilale uchi. Hii kulala uchi wanatia matamaa majini hawa. Mara mtu kashaolewa na jini tayari. Hatari hii. Watu waishi kwa dua jamanini. Sasa kama yashatokea, naomba nikusaidieni. Kama yamekukuta, nimekutengenezea mafuta haya makali sana. Yapake mchana wa Ramadhani na usiku wake. Tia nia, Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha mshetani mkorofi huyo. Dadangu, ndo maana huolewi, kila siku uko hapo hapo, ni huyo shetani. Basi hii dawa nimekutengenezea. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa mukhallata, hii utakula, unaweza kufutari, dawa nzuri sana. Nimekutengenezea dawa pisi 9, zote hizi ni dawa za majini, ukizihesabu utachoka. Hii ni dozi kubwa zinaitwa pisi 9 za majini, nyingi kweli kweli. Hizi dawa za majini hizi zote hizi za kujifukiza, za kunywa, ni dawa maarufu tena zote hizi. Na nyingine zinaitwa mukhallatu, zote hizi. Lakini utashangaa bwana, nimekuletea na dawa ya bawasiri. Kwa nini nimekuletea dawa ya bawasiri? Hizi zote za majini hizi Kwa sababu bwana, katika kuishi katika tiba nimeona mambo mengi sana. Majini wanapandikiza maradhi, mtu akaonekana ana ukimwi. Majini wanapandikiza mtu kuonekana ana sukari, alafu kumbe hana chochote. Majini wanapandikiza mtu maradhi mbalimbali, miongoni mwa maradhi pia maradhi ya bawasiri. Kuna mtu nilimfanyia kiraa akapona maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo kuna basiri zingine zinasababishwa na mashetani. Mtambue tu kwamba mashetani ni maadui zetu hawa, hawataki tufanikiwe. Kwa hiyo ukiwa na athari zote hizo, inshallah kheri, utatizama namba zinazopita hapo. Alafu ukija hapa kwetu ni bora zaidi, kwa sababu tutakusomea na Qur'ani, itapendeza na utafanyiwa dua. Na hichi kipindi cha Ramadhani, hichi ndio kipindi cha dua mbalimbali, haziwachwi dua. Hatujafunga sisi Ramadhani. Ramadhani hii njoeni mpate maombi. Maombi ya Ramadhani ni makubwa. Maombi ya Ramadhani yanajibiwa kwa haraka sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila binadamu ampe kinga ya mashetani, lakini pia atujalie ndoa zetu zisalimike, atujalie kutupa pesa za futari, lakini pia atupe uwezo wa kutoa zakatul fitri, na atujalie kununua nguo za sikukuu ili watoto wetu wafurahi. Baada ya kuyasema hayo niseme bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.